Hi guys. So leo nina swali kwa Tume ya Uchaguzi na Jeshi la Polisi Tanzania. Kwa jinsi ambavyo huyu Mama Samia amekataliwa na Watanzania, kwa jinsi ambavyo wananchi hawamtaki tena kama rais wao, nyinyi mtakapofosi, nyinyi mtakapolazimisha kumpitisha awe rais wa Tanzania, je, mnadhani hii nchi inaenda kutawaliwa vipi kwa miaka 5 ijayo? Mnadhani amani itatoka wapi kwenye nchi miaka 5 ijayo? Mtawaambia nini Watanzania? Kwa sababu sasa hivi tunapoenda ni kwamba nyinyi hivi vitengo viwili ndio ambao mtaenda kuharibu amani. Huyu mama sio kwamba hana akili, keshaona upepo, hatakiwi, watu hawamtaki, lakini anang'ang'ania. Kwa nini huyu mama anang'ang'ania? Kwa sababu hivi vitengo viwili, Tume ya Uchaguzi na polisi, iko nyuma yake. Anajua ana hivi vitengo viwili vitampitisha kwa nguvu pale. Sasa hivi vitengo viwili, hamuoni kama nyinyi ndio mnaenda kuharibu amani ya nchi? Hii issue ya mama kukataliwa na wananchi msichukulie simple. Haijawahi kutokea huko nyuma. Haijawahi kutokea rais aliyeko madarakani akakataliwa kiasi hiki na wananchi. Kwa hiyo msijitoe akili. Alafu kumbukeni huyu mama sasa hivi yuko hapo kikatiba. Yaani hajaiba uchaguzi, hajafosi, yuko hapo kikatiba. Na wananchi hawamtaki kiasi hiki. Sasa jaribuni kuimagine akiwa hapo Ikulu kwa kuiba uchaguzi. Kwa kuwadhulumu Watanzania uchaguzi. Nyinyi mnadhani nchi inaenda kutawalika vipi kwa miaka 5 ijayo? Polisi, jeshi la polisi na tume ya uchaguzi. Fikirieni hili. Sawa. Wewe mkuu wa polisi IGP unapewa hela, unapewa mabilioni. Nilishaonyesha Watanzania bank statement zako, unapewa mabilioni, una majumba. Wewe mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, na wewe naamini na wewe labda utakuwa na wewe unapewa zako. Kwa hiyo mtakubali, lakini je, hizo hela ziko worth kwenda kuharibu amani ya nchi ya Tanzania? Jifikirieni, jifikirieni. No reforms, no election.
Na idara ya usalama wa taifa ni wazalendo namba moja. Kwa hiyo practically, kihalisia, ukiulizwa wazalendo namba moja ni askari wetu, kwa sababu they are willing to give their lives for their nations. Na ndio maana sisi Wakristo huwa tunasema kwamba hakuna upendo mkubwa kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Sisi wanasiasa unaitwa ndio Mheshimiwa Rais ni mzalendo namba moja, lakini itokee vita sasa. Hawezi kwenda uwanja wa mapambano, waandishi wa habari, eti amekwenda kule ni mzalendo namba moja, hawezi, atakuwa mjini. Lakini wanajeshi, polisi wetu, magereza, uhamiaji, idara ya usalama wa taifa ni wazalendo namba moja katika nchi. Tukiwajali hawa, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kwanza faida utakayoipata ni hiyo kwamba ni wazalendo. Hautakuwa na wizi, hautakuwa na miradi kutokea imechelewa. Watajenga wanajeshi hizi barabara. Wakijenga barabara, mwisho wa mwaka watakuwa na dividend. Wanajeshi watagawana gawio la faida ya kampuni ya ujenzi wa barabara ya jeshi. Kila pesa itamwagia kwa mwanajeshi. Mwanajeshi atakuwa na pesa mfukoni, atakuwa na pesa kujumlisha uzalendo wake, anakuwa na uwezo wa kuwalindia nchi hasa. Hii itasaidia sana sana. Jambo hilo ni hivyo hivyo kwa polisi. Polisi wanaweza kuwa na kampuni ya umeme. Tunatumia fedha ya kutosha kwa ajili ya kujenga umeme, na wenyewe pia vile vile wakawa wanajenga sio lazima polisi wenyewe wa mafundi umeme. Polisi wanaweza kuajiri watu wenye uwezo wa kuhandle mambo ya umeme. Kukawa na makampuni makubwa chini ya polisi, lakini ya kutengeneza umeme. Tenda zote za umeme katika nchi, kujenga mabwawa, wanapewa polisi. Wakipewa polisi, at the end of the day, mwisho wa mwaka, polisi wote wanakuwa na dividend. Pesa yote ambayo tumeitumia kwa ajili ya ujenzi wa nchi, kujenga barabara, Kujenga miundo mbinu ya umeme itabaki kwa jeshi la wananchi, itabaki kwa polisi wetu. Polisi wetu leo wanapigwa na vumbi barabarani mle, hawana hela mfukoni. Kwa hiyo ingesaidia sana. Lakini unaweza kuona kwa mfano jeshi la magereza, unaweza kuamua kuwe na kampuni ya plumbing, mambo ya maji, tenda zote za mambo ya maji wakapewa magereza, na wenyewe wakawa na kampuni inayoshughulika na mambo ya maji. Kama nilivyowaambia, Tanzania shida yetu ya maji sio chanzo cha maji. Shida yetu ya maji ni namna ya kuyasambaza haya maji. Tuna vyanzo vya maji vingi. Nilishauri mimi nilipokuwa bungeni kwamba shida yetu sisi hasa ni hatuna grid ya taifa ya maji. Tunatakiwa tuwe na grid ya taifa ya maji ili maji yaende vizuri. Na kwa mfano magereza wamekuwa na kampuni yao kubwa ya mambo ya maji, wamechukua tenda za maji. Fedha itabaki ndani ya jeshi la magereza na mwisho wa mwaka watagawana dividend, halafu magereza watakuwa na pesa. Lakini bado uhamiaji nao watakuwa na jambo lingine. Inaweza kuwa shughuli zingine za upimaji wa ardhi, yani kila idara iwe na makampuni. Sasa serikali inapotoa kazi inawapa hawa, automatically utajikuta vyombo vya dola, vijana wetu, vijana wa idara ya usalama wana pesa mfukoni. Nataka niwaambie watu jambo. Usione nchi iko salama inalindwa usiku na vijana ambao hawalali, na hata huwezi kuwaona ili uambie asante. Usione nchi iko salama, kuna watu hawalali, wanalinda usiku na mchana kwa sababu ya uzalendo wao. Kwa hiyo ili tukomeshe vitendo hivi, utaona sasa jeshi la wananchi kwa maana ya TPDF, kwanza wakuu wao wamelindwa, hawaondolewi hovyo hovyo. Askari wao wanalipwa vizuri. Jeshi la polisi wakuu wao wamelindwa, hawatolewi hovyo hovyo, na wanajeshi wao, askari wao wanalipwa vizuri. Jeshi la magereza wakuu wao wa vyombo na wasaidizi wao wamelindwa vizuri, na wanajeshi wao wana mishahara mizuri. Uhamiaji utaona wakuu wao nao wamelindwa na askari wao wana mishahara mizuri. Idara ya usalama wa taifa wakuu wao wamelindwa na vijana wa idara ya usalama wanalipwa vizuri, kwa sababu kuna kampuni ziko chini ya idara ya usalama wa taifa zinafanya kazi. Hapo sasa likitokea jambo lolote ama utekaji ama kukiukwa kwa haki zozote za binadamu katika nchi, vyombo vitasema hapana.
Baba yake.
Kwa mfano, nawaambia watu mara nyingi, kwa mfano tumesema, nilipokuwa bungeni mimi nimesukuma sana kuhusu maono ya taifa. Nisema kwamba nchi lazima iwe na maono. Hakuna nchi ambayo imeendelea kwa awamu 4, 5, 6, 7. Nchi huwa zinaendelea zinapokuwa na maono ya maendeleo ya muda mrefu, long term plan. Na mimi nilipokuwa bungeni kwenye wakati wangu wa ubunge, nimesukuma kabisa kwa nguvu zangu zote kuhusu maono na agenda ya taifa. Nikawa namuuliza siku moja rafiki yangu Kitila Mkumbo ambaye alikuwa ni waziri mwenye dhamana, nikamuuliza Kitila, sasa ndiyo tunaanza maono ya taifa, ikitokea kiongozi amekuja madarakani, rais wa awamu ya 8 au ya 9 au ya 10 ameingia madarakani, hataki kuyafuata hayo maono. Mmeweka sawa maono, mtafanya hivi, hataki kuyafata, mtafanyaje? Mtamfanyaje? Nikawa namtania namwambia kwamba wewe unaweza kumuuliza mheshimiwa rais kwamba kwa nini umetoka kwenye maono? Huwezi, hata mimi siwezi. Sasa pamoja na kutengeneza maono, mnayalindaje haya maono? Akaniambia, bwana, tunayalinda kwa sababu safari hii maono yatakapokamilika tutayaleta bungeni ili yapitishwe bungeni yawe sheria. Kwa hiyo mtu asipoyafuata atakuwa amevunja sheria ya nchi. Nikamwambia